Let's do this. East Africa.
Huo ni mkusanyiko unao reflect kazi kubwa aliyoifanya icon huyu Davan Trappe kwa mwaka 2024.
Murder! Ruka kwanja kama unamkwanja siruka ukuta. Ya DJ, let's murder these puta. Two gangsters, so man, mi ndo baba lao. Competition really, they got guts, wow.
Jina lake anaitwa Davan Trappe. Kwa mujibu wa ngoma zake alizotoa kolabo pamoja na kazi kubwa alizofanya, ana deserve kabisa kuingia kwenye top 5 ya marapa bora kutokea kaskazini.
Sina bling, Gucci, Fendi wala Prada, na bado mina shine wakitaki na wamada. Katika mama sita siogope mimi niko rada. We own the dance floor tonight, sindo makada. Dude lita bang town paka Nevada.
Hii ni kwa sababu kuu tatu. Mshikaji kwanza amefanya kolabo na wasanii wote wakubwa wa hip hop, lakini pia kitu kingine pia ametoa ngoma kali, ni moja kati ya wasanii waliotoa ngoma kali. Sababu ya tatu, ana nyimbo nyingi zaidi.
Ni kama tupo ni mini tatwachi traces. Kama kule kule mahuku.
Nikupitishe kidogo kwenye list ya nyimbo zake alizofanya kwa mwaka 2024.
Na enzi zile Rough Nelly anapigwa battle, kipindi cha msoto kina Frost wanashinda Metro. We struggle to sell records kitana band kwenye Nero.
Davan Trappe ametoa ngoma kibao. Moja kati ya ngoma aliyotoa ni ngoma ambayo inajulikana kama Life Hii ngoma ilifanyika takriban miaka 8 iliyopita.
We live in.
Exclusive kabisa imetoka mwaka huu, mwaka 2024, na kama pia uliitazama hii ngoma utagundua ni jinsi gani mziki wa mshikaji unaishi na ni mziki fulani ambao unafanyika kwa kutumia akili mingi zaidi. Hii ngoma bana imempa Davan credit kubwa sana. Moja ya credit iliyompa, amekuwa nominated nchini Kenya kupitia hii ngoma, na katika tuzo zile kama unazifahamu zinaitwa East African Awards. Davan Trappe amekuwa nominated kule. Kwa mwaka huu pia 2024 sijasikia msanii mwingine wa hip hop ambaye amekuwa nominated zaidi ya Davan Trappe. Kwa hiyo this is a big deal.
East Africa. Yeah, feeling no skill for my bank ass neck is crazy flows and my metaphors. Stepping on me eight and Jordan, I'ma break your jaw. Sound like you've been sniffing coconut some methadone. No.
Ngoma nyingine ambayo Davan Trappe ameifanya katika mwaka 2024 ni ngoma ya Letha ambayo amemshirikisha Chindo Man pamoja na Eli Hekima. Chindo Man na Eli Hekima pia ni wakale ambao tumewashuhudia kwenye ngoma kibao za AR, hususan zile madude ya hip hop yale makali reggae music pia. Lakini katika hii ngoma bana, hii ni moja kati ya project kubwa katika mwaka 2024 kutoka kwa Davan Trappe, na katika project hii kati ya Davan Trappe na Chindo Man wamekuwa marafiki wa muda mrefu, na katika exclusive tuliofanya na Davan Trappe, Davan alituambia bana ni jinsi gani Chindo Man ni moja ya mtu ambaye ana inspiration kubwa sana kutoka kwake, lakini pia ni moja ya brother yake ambaye pia amejifunza mambo mengi sana kutoka kwake. Hilo ni dude la pili laitwa Letha kutoka kwa Davan Trappe.
Paka tu tuna shine tuko rada, so we can't do mpaka Monday tuna cover. Manzi akijimixa tujivungi tuna chapa.
Dude la tatu ni Huku ama Kule. Hii unaweza pia ukaicheki, na kama pia ni mfuatiliaji sana utakuwa hii hujaikosa. Hii ni Huku ama Kule featuring Fidovato, pia mwanachemba wa zamani wa Nako Tunako, Vato Loko Majembe, kote huko mshikaji amepita pita. Hii ilikuwa ni mkusanyiko wa nguvu kati ya Davan Trappe na Fidovato, ikiwa ni diss track ambayo ilijua lilirushwa kwa mwanetu wa Kenya kule Khaligraph Jones. Huku ama Kule imeingia kwenye trendi za nyimbo mbalimbali, lakini pia imekuwa posted everywhere kwenye page mbalimbali nchini Kenya kule, Huku ama Kule. Mwanzoni kabisa wa jamaa walihesabika, ilisemekana kuna beef kati yao, lakini pia watu wengi walikuja kubaki hoi pale walipokuja ona ngoma. Lakini pia ngoma ya nne ni Bongo Naya.
Fire, more fire, more fire. Them can't disrespect Bongo Naya. Higher, higher.
Bongo Naya, Davan Trappe alimshirikisha pia Mjamaika kwa mara nyingine tena Eli Hekima. Walifanya takriban miaka 7 iliyopita. Ni moja ya dude ambalo limefanyika pia muda mrefu uliopita. Ni ngoma iliyoongoza pia kuwa na chupa kali, video kali, na video imepata bahati ya kupewa airtime sana katika TV station zote kubwa unazozijua Tanzania. Ebana, Hii inathibitisha kuwa Davan Trappe ni moja kati ya marapa waliofanya vizuri zaidi kwa mwaka 2024. Mbali na listi hiyo ambayo tumechambua ngoma za Davan Trappe alizozifanya mwaka 2024, lakini pia ni moja kati ya mtu pia aliyeshirikishwa kwenye ngoma nyingi zilizofanya vizuri. Mfano tukianza na albamu ya Chindo Man Umbwa iliyokuwa inajulikana kwa jina la Flow Motion, ambayo iliwashirikisha marapa wakali kama kina The Game, lakini pia Snoop Dogg Dogg. Davan Trappe pia amesikika katika albamu hiyo kwa ngoma zaidi ya moja. Hapa naongelea ngoma mbili. Ngoma ya kwanza ikiwa ni Twendako, lakini pia kuna ngoma nyingine inaitwa Mane ambayo pia Davan Trappe pia naye amepiga chorus kule wakiwa wanashirikiana na The Gucci Mane. Unamjua huyo jamaa? Mbali na Flow Motion ya Chindo Man, Davan Trappe amehusika kwenye na Bounce project ya Mo Plus Chanya pamoja na Domo Kaya. Huyo ana deserve kabisa kuwa miongoni mwa wale best rappers, na tunaona hata flow yake ni kali. Sio kurap tu Kiswahili katika lugha yetu ya nyumbani, lakini pia ni rapa ambaye pia anaweza akapiga international akaua vizuri na kapromoti kutangaza nchi yetu, mziki wetu. Lakini pia we kama mtazamaji pia ambaye umekutana na video hii katika mitandao mbalimbali, unaongeleaje mziki wa mwana? Una lipi la kumshauri? Kabla hujanidondoshea comment, unaweza ukaenda kule ukacheki nyimbo zake pia kwenye peji yake ya YouTube channel. Ukasearch Davan Trappe, ukasikiliza nyimbo zake, tazama video zake, alafu ukarudi ukanidondoshia comment. E bana mshikaji, unampa asilimia ngapi? Lakini pia una kipi cha kumshauri akiongeze ili aendelee kufanya vizuri zaidi na zaidi. Mimi naitwa Deco B, hii ni Kiswahili TV. Tuonane nyakati zingine, karibu sana.